Na katika kusema kweli, hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo. Kwa na mimi nikamia nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, una motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako unatakiwa useme huo ukweli. Kwenye hili chama kimefanya vibaya, kanuni na misingi ya chama inasema turekebishe, lakini unaona kwa maslahi fulani linafanya wanalipupu linapigwa pigwa hivi lionekane kama halipo hivi ili tuendelee kimya kimya. Hiyo ni dhulma, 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 dhulma. Na ndio maana nitamsema yule ndugu yetu kutoka kule Moshi ambaye alikuwa mwanzo kabisa alisema jambo hili, baadaye sika kafukuza wanachama. Hivi kwani kufukuza wanachama wa chama hiki hamjui kuna utaratibu? Hivi mtu anafukuzwa fukuzwa tu kutoka huko alikotoka? Inataka mtu asikilizwe kwenye kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu, asikilizwe maoni yake, kisha tunakwenda kamati kuu. Kamati kuu inapendekeza halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio ina dhamana ya mwisho kusema tumfukuze au tusimfukuze. Hasa tunapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho tunafukuzana kama vyama fulani vya upinzani, unasikia oh, tawi limemfukuza. Jamani, msifanye hivyo. Hiki sio chama kama mnavyodhani. Hiki ni chama kina taratibu, zina mizizi sana ya kulinda haki, kwa sababu uongozi wetu msingi mmojawapo ni haki. Haki kwa nani? Sio kwa miti na majani, kwa watu na wanachama. Nataka tu, kwa sababu nimelazimika kuonesha namna gani mimi nimeengage na Mama Samia, kwa sababu watu wengine wanataka kupindua kama kina Balile ambaye leo aliniahidi kuwepo na hayupo mpaka sasa hivi. Tunafanya kamati kuu ya kwanza. Kwanza mimi nimesema na Mama Samia, mama, hapa kwenye chama hakuna uongozi, mambo hayaendi, ikikupendeza hata mkutano mkuu, kwa sababu wewe ndio rais wetu na ndio mwenyekiti wetu tunayekutarajia, ufanyike haraka vitu hivyo. Hapa mambo hayaendi. Nalazimika kusema hivi kuonyesha namna gani mimi nilijiongeza kusema kama mambo hayaendi mjulishe muhusika. Tukaenda kwenye kamati kuu ya kwanza. Sitataka kusema mambo ya kwenye kamati kuu na nitayasema kwa sehemu. Kwenye kamati kuu siku ile wamealikwa wastaafu, piga mstari, wastaafu. Wastaafu wamekuja, wastaafu wanasema wameshiriki pale kwenye kamati kuu. Mimi sikuelewa aliyewaalika wastaafu ni nani, kwa sababu kamati kuu kwa composition yake haingii wastaafu, lakini wastaafu wako pale. Makamu wetu wawili, mzee Sheni na mzee Mangula, sasa hapo wanazungumza, ehe, inakuwaje nini? Ikaonekana kuna hoja, pesa hakuna ya kufanya mkutano mkuu, sasa tunafanyeje? Lakini ikaonekana bwana, kuna corona sijui kwa itakuwa vipi? Kwa hoja ikarudishwa kwa wanachama. Mstaafu mmoja ambaye kwa heshima nisimtaje kwa sababu lazima sijataja kwa sehemu, akanyosha mkono, yeye ndo akawa wa kwanza kuzungumza, sio wajumbe wa kamati kuu. Mstaafu mmoja, mpigie mstari, yeye akanyosha mkono, akawa mtu wa kwanza kuzungumza. Akasema, jamani, kuna corona, hatuwezi kufanya mkutano mkuu. Lakini la pili, mmesema pesa hakuna, hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunafanyeje? Kura zipigwe mawilayani, ziwekwe kwenye masandarusi, ziletwe makao makuu, zihesabiwe. Basi tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi saa hizo namwambia ndugu yangu mwingine, bwana wewe sema hela si zipo. Maki mimi nimeshiriki pia kwenye usanifu katika hatua ya awali kabisa ya mifumo ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna shilingi ngapi kwenye CCM. Namwambia yule bwana, wewe si useme hela ziko, mbona wanasema hela hakuna? Hela ipo, hela ipo. Nikaona yule naye kama moga moga hivi, mimi nikanyosha mkono. Nikawa mzungumzaji wa pili kusema. Nikasema samani mwenyekiti, nitaka kuweka rekodi sawa. Kwanza ni watoe hofu wajumbe kwamba mwaka wote 2020 corona ilikuwepo.
Tumekwenda kwenye kampeni, corona ilikuwepo. Bunge lilifanya kazi, corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, tumefanya kampeni siku hizo 80 sijui, tulikuwa katikati ya corona. Tumemaliza uchaguzi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu na Watanzania. Tumefiwa na rais, tumemzungusha karibia nchi nzima, kulikuwa kuna corona. Hatukupata emergency ya corona. Kwa kufanya mkutano mkuu kwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya inawezekana, kwa sababu huo uzoefu tayari tunao. Hilo la kwanza. La pili nikasema hela iko, ila tuna utaratibu wetu ambao sitaufafanua. Nikasema tuna utaratibu wetu kwenye chama. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Rais akajua sisi tuna utaratibu hapa. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuendelea. Mzee mmoja, makamu wa rais mstaafu, nesi mstaafu, amekuja pale. Aliinuka kama anataka kuruka juu, akasema naunga mkono hoja. Ndio ile hoja ikafanya nini? Wenye viti pale wakasema basi kama watu fokea fokea kidogo, kwani hamkuweka hiyo, nende mkaweke sawa. Ndio tunafanya mkutano mkuu. Na hoja moja nimesahau, nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa. Kwenye kamati kuu nasema hivi. Sasa mtu anaibuka huko anasema bwana, unajua huyu ampendi mama. Kwa nataka niseme hii story very personal kwangu mimi, kwa sababu pia inaniuma sana wakati mwingine, na hata aliponipa kazi wakati wote nimeichapa kazi kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote. Nimemchapia na kumwekea heshima kwa wakuu wa nchi wote ambao mimi nimekwenda kuhudumu huko. Rekodi ziko. Kwa nilitaka kuweka hii sawa sawa.